Hongera kwa kupendeza.
Sijui wewe. Asante.
Unanenepa sana, ni shemeji ama ni vyakula tunavyokula?
Nimelizika, nimelizika na yote.
Umeridhika na kila kitu.
Eh.
Hakuna maudhi yoyote kwenye mahusiano yako.
Hakuna kabisa yani.
Mahusiano yako yanakuridhisha kabisa.
Yeah, nalizika.
Nini ambacho unaenjoy hasa katika mahusiano yako?
Katika mahusiano yangu, mume wangu nampenda, ananipenda, that's all.
Ni kitu gani ambacho cha special anacho kuliko wanaume wengine?
Sitaki kuongea mambo ya mume wangu hapa kwenye, tunaongea kuhusu lawama.
Ehe. Anatukimbia. Lawama bwana, imekuwa lawama kweli kweli, na tunaona baadhi ya teaser ambazo zimechezwa pale imeweza kutuvutia kama sisi watazamaji.
Yeah.
Una lipi la kuzungumzia tabia hii?
Mimi napenda kuambia watazamaji, hasa hasa wapenzi wangu, wasikose kuangalia.
Yes.
Nimekuwa nikipata message nyingi, simu nyingi, hatukuoni kwenye series, hatukuoni kwenye movies, nini na nini. Wengine wakajua ndo siasa imeniteka tena, sipo kwenye mambo ya sanaa.
Kabisa.
Sanaa ndo imenitambulisha mimi kama Davina, kwa hiyo siwezi kuacha. Na kwa kupitia Lawama naomba wafuatilie waone vitu ambavyo nimefanya. Lawama ni series ambayo ni nzuri, inafundisha, inaelimisha, yani mtu asipitwe, kwa sababu ukipitwa tu sehemu moja utahisi, yani fuatilia mwanzo mwisho, kwa sababu ni series ambayo iko vizuri.
Kabisa. Sawa sawa.
Yes.
Na wakati naitazama niliona kuna baadhi ya watu ambao ni wakongwe ambao mmetoka na sanaa toka huko ambapo ilipoanza na mmeweza kukutana katika Lawama.
Yeah.
Wakati mpo location, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakujia katika akili yako?
Ndio. Kwanza ni unajua mkikutana na watu ambao mmetoka mbali. Johari nimetoka naye Kaole, tangu Kaole na kabla hata Kaole ni mtu ambaye ni rafiki yangu, na kama nilivyokuambia tumetoka mbali, ni mtu ambaye tumefanya wote kazi za sanaa wakati huo, wakati ndo tunachipukia.
That's true. Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka tumekuwa wakongwe, tunaitwa wakongwe. Sasa pata picha series ambayo ina wakongwe waliotokea kwenye chuo cha sanaa Kaole, kuna kitu gani hapo?
Ni noma hiyo. Mafundi wamekutana sehemu moja.
Kwa hiyo ni series ambayo kiukweli iko vizuri. Kuna watu ambao wako vizuri, Baga Mteme ni msanii wa siku nyingi.
Kabisa.
Of course kuna wasanii ambao wanachipukia ambao pia wanafanya vizuri. Lakini unajua mkichanganyika wasanii wa muda mrefu, wasanii wanaochipukia, inakuwa kitu kizuri zaidi.
Kabisa.
Mnatengeneza kitu ambacho kimesimama.
Kabisa.
Kwa hiyo Lawama ni story ambayo kiukweli yani inaelimisha. Kuna vitu ambavyo mwenyewe mimi kama mimi nilikuwa nasema Mungu wangu, na kwa nini nafanya hivi? Yani najiona kama navunja maadili, lakini ni katika kuelimisha jamii. Kwa hiyo ni story nzuri, watu wasikose kuifuatilia jamani.
Sawa sawa.
Lawama imesimama.
Umesimama kweli kweli. Na kwenye Lawama tunataka tufahamu umeplay part gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Umecheza kama nani humo ndani?
Kwenye Lawama nimecheza kama Selina.
Okay.
Selina ni mke wa mtu, lakini nipo kwenye ndoa ambayo ina misukosuko mingi mingi.
Oh. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimewakilisha wanawake wale ambao wanakuwa wameolewa, lakini wanaume zao, mwanamke anajitahidi kusimama, kusimamisha familia, lakini mume anakuwa mambo mengi, mlevi, mwasherati, yani yote yote.
Okay.
Lakini mwanamke anajitahidi kuvumilia, lakini ilifika wakati na mimi nika ingia tena katika mambo mengine kwa ajili mume wangu amenisababisha nipate hasira, nifanye vitu ambavyo vimeharibu zaidi ndoa yangu.
Kabisa.
Lakini kwenye Lawama mtu akifuatilia atajua kwa nini nimefanya hivyo na nini kikanitokea. Kwa hiyo ina maana inafundisha kwamba kama mume wako labda ana tabia za kishenzi, ana tabia hizi, ufanyeje ili kumrekebisha au uchukue hatua gani, tusichukulie hasira.
Sawa sawa.
Unaweza ukafanya hasira kumbe wewe ndio ukaharibu zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni story ambayo mimi mwenyewe nacheza huku nao, yani najiona yani da, yani lakini vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo vipo.
Kabisa. Na kwenye maisha yako labda ushawahi kukutana na mwanaume wa hivyo, labda kipindi labda unatafuta yule ambaye ni sahihi kwako?
Kwenye maisha yangu personal siwezi kuelezea.
Okay. Yaani ushawahi kukutana na vitu mbinge kama hizi ambazo umeact kwenye Lawama?
Kwenye Lawama vitu ambavyo tumecheza ni maisha ambayo yanatokea katika jamii. Aidha kwangu mimi au kwa mtu fulani, lakini mtu akiangalia, yani lazima katika watu 10 watakaoangalia lazima wawili watatu wame experience hicho kitu.
Wewe Wamekutana na hivyo vitu.
Yes, yeah.
So unawashauri nini wanawake wenzako ambao labda wanakutana na mitihani kama hiyo ambayo wewe umeact humo ndani?
Yeah. Mimi nawashauri kwamba kama mwanamke, especially kwa wanawake wenzangu, sasa mimi nimewakilisha wanawake ambao wanafanyiwa hizo vitu, wajitahidi kuwa na uvumilivu.
Kabisa.
Wanawake sisi ni wavumilivu. Unajua mwanamke unavumilia, lakini ukifika tu ukichoka, yani ukishaamua kwamba umechoka, tafuta njia nzuri ambayo inaweza ikawaweka vizuri, lakini usije ukachoka labda na wewe ukasema sasa kwa sababu ananifanyia hivi na mimi sikubali, na mimi natafuta mwanaume mwingine.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Kwa sababu mara nyingi nyinyi wanaume mnaonekanaga, unaweza wewe ukacheat, Lakini akichiti mwanamke yeye ndo anaonekana vibaya kuliko wewe. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Ndio maana nyinyi mnaweza mkazaa watoto nje mkaleta mke wangu, bahati mbaya nilizaa mtoto mwanamke, utakubali, mtagombana mume wangu, mtanuniana, lakini mtoto utampokea, ataisha. Lakini wewe ukisikia mwanamke wako amezaa nje, sidhani kama mtaendelea na hayo mahusiano.
Haiwezekani.
Si unajua eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kabisa. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.